إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khutba yetu ya Ijumaa ya leo tutazungumza kuhusu Al-Kanzul Mafqud, nikikusudia akiba ya thamani yenye kutafutwa. Akiba hiyo ya thamani imewapotea wengi katika Waislamu. Ipi hiyo? Kwanza, je, wewe unathika na Mola wako mlezi? Kuwa na thika hii ni kalimatun tadullu ala aqdin wa ihkamin, kilma ambacho kinajulisha kifungo, na ihkam ni kuthibitisha ama kuthubutu katika jambo. Sasa wewe unaothika na Mola wako, kuwa na thika na Mola wako, yani unao uaminifu ya kwamba pale unapotatizika sana, maana thika inatakiwa iwe kwa mtu wakati anapopatikana na matatizo ya kihakika, sio matatizo ya kubahatisha. Uingizwe kwenye mtihani mzito mkali. Sasa hapo utakuwa na imani ya kwamba hapa mwenye kuniokoa mimi ni Mwenyezi Mungu. Wewe unathika na Mola wako ya kwamba matatizo yako hakuna mwenye kuyatatua isipokuwa yeye. Iko thika hiyo, nasema imeponyoka wengi katika watu, na nitakupa mfano wa uwe na thika kwenye matatizo ya kiwango gani. Chukua, hutatizika wewe mwanadamu kwa kiasi ambacho waona sina ndia, sina barabara ya uokofu. Sasa hapo huna barabara ya kuokoka kwenye hayo matatizo ambayo umeyapata. Itapita kwenye moyo wako ya kuwa yuko mwenye kuondosha matatizo hayo, ama ile thika itaondoka, uende kwa mwanadamu mfano wako akutatulie yale matatizo, ama utoke katika laini za sawa za imani halisi ya wewe kumwamini Mola wako. Chukua mfano kwanza, athiqatu billahi. Hebu tumwangalie mwalimu wa Uislamu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunajua tukiangalia tarehe Ni kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye matatizo aliyoyapata katika da'wa yake ni mengi, lakini hebu twende pale pahala ambapo kulitoka zawadi za yoyote atakayemleta Mtume hayyan kana au maita, atapewa zawadi ya ngamia 100. Tayib, kila mmoja akawa na tamaa hiyo, lakini sisi tunataka mfano wa hii akiba ya thamani itakao awe nayo mwanadamu ilipatikana vipi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuangalie fika yake. Fikiri mwaelewa ya kwamba Mtume katika kukimbia aliwahi kuingia kwenye pango, yeye na Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, kwa mfano tusitaki niende kwa urefu, alikuwa na hofu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asije akasibiwa na maudhi yoyote au na matatizo yoyote wakati uko katika pango. Abu Bakr Siddiq kasema hivi: ya Rasulullah, lau anna ahadahum nadhara ila qadamaihi absartana tahta qadamaihi, lau mmoja wao wale kufara ambao kila mmoja ana tamaa ya amfikie Mtume ili apate zawadi. Abu Bakar akamwambia Mtume, lau mmoja wao atatazama kwenye nyayo zake atatuona sisi chini ya nyayo zake. Kwa hivyo ina maana Mtume na Abu Bakar wako kwenye pango na waona miguu ya wale maadui ambao lengo lao ni kumdhuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuko pangoni. Tayib. Sasa sikiliza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Abu Bakar, ya Aba Bakar, ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma, unadhana gani wewe kwa wawili ambao watatu wake ni Allah? Faradda alayhi bilisani wathiqi biwa'di llah. Hapa ulama wetu wasema Mtume alimrudi Abu Bakar kwa ulimi wa yule mwenye thika na Mola wake, kwa ahdi yake Mungu, kwani Mungu si ameahidi, inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Sasa kupewa nusra Mtume kwa kuokolewa na maadui, kupewa nusra Mtume kwa kuokolewa na maafa. Na hapa sema inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya. Sasa lugha hii yaonyesha thika ya hali ya juu ya Mtume swalla sallam kuamini ya kwamba kwenye matatizo haya ambayo twaona hakuna namna ni kuingia kwenye mkono wa adui tu, lakini yuko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndiye atakayetuondoshea matatizo haya na kutuokoa. Tayib, akasemaje? Qur'ani tukufu Tauba 40 inasema Mtume swalla sallam asema la tahzan inna Allaha ma'ana. Hapo hapo ile kitu kinachoitwa ma'iyatullah, wa Mwenyezi Mungu siku zote uko pamoja na wacha Mungu na walioamini. Mtume sallallahu alaihi wasallama hilo likawa hadhiri kwake, kwa kuwa hakuna mwenye kutuokoa isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akaokolewa. Hili limepotea na kukosekana kwa wengi, thika, mtu kuwa na thika na Mola wake, ndipo ukaona kwamba kuwa wanadamu pia wamepewa majukumu ya kutatua mambo ambayo hayawezi yoyote kuyatatua asiyekuwa Mungu wa wanadamu. Mwanadamu akaondoka kwenye mstari hii huo kwa sababu ya kukosa thika na Mola wake. Abdullahi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma asema Hii hasbunallahu wa ni'mal wakil, kwa maana atutosha Mwenyezi Mungu sisi na ni mlinzi mzuri. Pia yakubalika ya tafsiri, Mungu atutosha sisi na ni mlinzi mzuri. Hii hasbi Allahu wa ni'mal wakil qalaha Ibrahimu hina ulqiya fi nnar. Ibrahim alisema hii wakati alipotupwa motoni. Wasemaje? Ukitupwa kwenye moto, tena moto wa kukusudiwa, bila shaka hapo kwataka yaqini, kwataka atawakkul, kwataka quwwatul i'timadi ala Allah, na thika ya kwamba hapa hakuna ambaye aweza kuniokoa isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia hii hasbunallahu wa ni'mal wakil, aliisema Ibrahim kwa kuwa na thika na Mola wake kwenye tatizo hili, atakayelitatua ni yeye. Tayib, ulama wetu pia sema hii hasbunallahu wa ni'mal wakil qalaha Muhammadun sallallahu alayhi wasallam hina qalu, Muhammad alisema wakati wale wanafiki walipokuja kumwambia mtume na jeshi lake, inna nnasa qad jama'u lakum, hakika watu wamejikusanya kwa ajili yenu, fakhshawhum, basi waogopeni. Ili kusema waogopeni, fazadahum imana, hili likawazidisha imani, likawazidisha mtume na jeshi lake imani. Waqalu, na wakasema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hii ni thika ya kwamba hata kama maadui wamejikusanya, lengo nkutudhuru, hakuna wa kututosha, hakuna wa kutuokoa isipokuwa Mwenyezi Mungu, ambalo hili la thika limepotea kwa wengi, si kwa wote. Hii ni aya ambayo iko katika Suratu Ali-Imran 173. Sasa basi, athiqatu, wanavyuoni wanatuambia thika, uaminifu, kuamini wewe kwamba kwa Mwenyezi Mungu ni pekee ndiye mwenye kukuokoa. Sifatun min sifati al-awliyai sadiqin, ni sifa katika sifa za mawali wa kweli. Man humul awliya alladhina amanu wa kanu yattaqun, wale walomwamini Mungu na wakawa wacha Mungu, hao ndio wali. Hakuna alama za walii isiyokuwa imani yake na uchamungu wake. Uchamungu wa mtu, takwa yake ni alama katika alama za uwalii, kwa sababu kwenye imani na uchamungu ndiyo yatakaozalisha mengi kwako kwenye ukuruba wako wa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Yahya ibn Muadh asema hivi: thalathu khisalin, sifa tatu, min sifati al-awliyai, ni katika sifa za mawalii. Sifa tatu ni katika sifa za mawalii. Moja, athiqatu billahi fi kulli shay, kuwa na thika, imani na uaminifu wa kumwamini Mungu katika kila kitu, kwamba Mungu hashindwi na chochote. Na ungajiona kwamba kwa umetatizika, siwezi kutoka kwenye matatizo haya kulingamana na uzito wa matatizo yalivyo, lakini weka thika kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hashindwi na lolote. Sifa ya kwanza ya wali. Ya pili, alghina bihi an kulli shay, kujitosha na Mungu kuliko kitu chochote. Wewe ujitoshe na Mungu, wewe usione kwamba mtu aweza kukutosha wewe. Mtu hawezi kumtosheleza mtu. Ni sisi tu huondoka kwenye imani hiyo na fika hiyo, tukamtegemea mtu zaidi kuliko kumtegemea Mungu wa mtu. Ndipo tukasema likakosekana hili kwa wengi. La tatu, Arrujuu ilayhi min kulli shay, kurudi kwa Mungu kwenye kila kitu, kila kitu, kila jambo lako. Usirudi kwa mtu, rudi kwa Mungu. Mtu hawezi kukutatulia matatizo yako. Mungu wa mtu, Mungu wa watu ndiye muweza wa kuondosha matatizo ya kila mtu. Hata matatizo yafike kiwango wewe mwenyewe pengine uwe na yas, kukata tamaa kusikotakiwa kwa muumini, lakini kwa Mungu, Mungu hashindwi na jambo. Mambo matatu haya ukiwa nayo, thika, athiqa, alghina, arrujuu ilayhi, ni sifa za uwalii, ni sifa za uwalii. Usimtafute walii kwa mikondo mingine yoyote. Usimtafute walii kwa mambo mengine yoyote ambayo pengine hata hayaingia akilini kamwe, lakini mtafute walii. Wewe waweza kuwa walii. Walii uwalisi sura za mtu, wala uwalisi rangi ya mtu. Walii ni imani ya mtu na uchamungu wake. Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun, man hum alladhina amanu wa kanu yattaqun. Tayyib, wathiqatu billah, thika ya mtu kuwa na thika na Allah, taj'alu al-abda radiyan billahi, humfanya mja awe radhi na Mungu, aridhike na Mungu, aridhike kwa analohukumiwa na Mungu. Sisi ni walimwengu tulotupa kwenye bahari ya kadari, kwenye kheri yake Mungu na kwenye shari yake. Lazima tuwe na thika ya kwamba hili lililonisibu ikiwa ni kheri ama ni shari, fa min Allahi tabaraka wa taala wa min arkani imani sita, na ni moja katika nguzo sita za imani. Lazima uamini hivyo. Tayib, basi humfanya mwanadamu aridhike na Mungu, likufikalo radhi, likupatalo sikuonewa. Na matatizo katika dunia ni mengi, na ni kipimo hiko hupimwa waja wa Mungu ili wakuzwe wenye kukua kwa kufaulu kwao, na waangushwe vyeo wenye kuanguka kwenye mtihani huo. Hatimul Asam asema haya: man asbaha wa huwa mustaqimun fi arba'ati ashya, yoyote mwenye kupambazukiwa akiwa amelingana kwenye mambo manne, fahuwa yataqallabu fi ridha Allahi, basi mtu huyu anageuka katika radhi za Mungu. Tuzitafutazo sisi ni radhi za Mungu, hatutifuti radhi za walimwengu. Na ikiwa kwenye maisha yako wewe utapoteza wakati na upasuke kifua chako, lengo unataka kumridhi mwanadamu, abadan haridhiki. Lakini pigana umridhi Mungu wa wanadamu. Afadhali aridhike Mola wako mlezi kwa kuudhika walimwengu wote kuliko utake uwaridhi walimwengu wote kwa kumuudhi Ilahi. Mridhi Mola wako, uangalie uzuri wa maisha, uangalie utulivu wa moyo, uangalie kuchengekewa na mambo yako, uangalie kuondokewa na maafa. Mridhi Mungu. Mungu akiridhika na wewe, ridhaa yake mwisho itaishia nawe peponi. Na hatuna lengo tunalolitaka sisi isipokuwa kupigana tupate rehema za Mungu na fadhila zake kwa kuingia peponi, japo kuwa si kwa amali zetu. Hatimul Asami akasema hivi: man asbaha wa huwa mustaqimun fi arba'ati ashya, mwenye kupambazukiwa akiwa amelingana kwenye mambo manne, fahuwa yataqallabu fi ridha Allahi, huyo anageuka katika radhi za Mwenyezi Mungu. Awaluha, la kwanza upambazukiwe kwenye mambo manne. La kwanza athiqatu billah, kuwa na thika na Mungu, ya kwamba ntatizikapo nina imani ya kwamba matatizo haya atakayoniondosha Mwenyezi Mungu. Mbili, atawakkulu thumma tawakkulu, kisha kumtegemea. Usimtegemee mtu yoyote, mtegemee Mungu. Tatu, thumma al-ikhlasu, kisha ikhlas, ulifanyalo lifanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye Mungu akulipe, mwanadamu hawezi kukulipa, na Mungu akikulipa hakusimulii na ana haki ya kukusimulia.
Lakini mwanadamu akikupa kisha atakusimulia, mwanadamu akikupa kisha atakunena. Kwa hivyo wewe tegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La nne, thumma al-ma'rifa, kisha maarifa, kujua. Wal ashya'u kulluha tatimu bil ma'rifa, na mambo yote hutimia kwa maarifa. Bila maarifa jambo halisimami, bila maarifa jambo halifaulu. Tayib, qila li Abi Hazim, Abi Hazim kulisemwa siku moja kuambiwa Abi Hazim, ya Aba Hazim, ewe Aba Hazim, ma maluka, mali yako ni yapi wewe? Mali yako ni yapi? Akasema, qala thiqati billahi, thika yangu kwa Mungu, imani yangu ya kuamini Mungu kuwa ndio tegemeo la pekee, ndiyo mali yangu. Thiqati billahi ta'ala wa iyasi mimma fi aidi nnas, na kukata kwangu tamaa kwa vilivyomo mikononi mwa watu. Mimi tamaa yangu siiweki kwa vilivyomo mikononi mwa watu, nimeiweka tamaa kwa Mungu, lakini nimekata tamaa kwa vilivyomo mikononi mwa watu, kwa sababu mwanadamu si mtu wa msingi wa istiqama hata akikufanyia wema. Sikiliza ulama wetu wanavyosema kwenye jambo lililopotea linalotefutwa, latakiwa mtu alitefute, lakini limepotea kwa wengi. Ulama watuambia, waman wathiqa billahi, yoyote mwenye kuwa na thika na Allah, najahu min kulli karbin ahammahu, Mungu atamuokoa na kila uzito unaontia dhiki. Wewe uzito unaokutia dhiki, haki, ukiwa na thika na Mungu, basi Mwenyezi Mungu atakupa uokofu. Si magonjwa udhia udhia, sasa magonjwa mazito mazito, nani mwenye kuondosha magonjwa hayo? Ni Mwenyezi Mungu. Ni kuwa na thika tu. Acha mwanadamu kwa kiwango alichofikia cha uchache wa elimu, kwa sababu wama utitum min alilmi illa qalila. Lakini angalia, amekuja kukupigia hata hisabu ya kwamba ugonjwa ulioko tunaoishi nao hivi sasa huwa korona, unaweza kuendelea tukaishi nao pengine miaka miaka miaka. Hizo ni hisabu za mwanadamu, na hisabu za mwanadamu hazifanani na hisabu za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man wathiqa billah, yoyote mwenye kuwa na thika na Mwenyezi Mungu, najahu min kulli karbin ahammahu, atamuokoa na kila uzito anaopata. Abul Aliya asemaje? Sikiliza maneno ya Abul Aliya, ameyafuliliza kwa ithbati ya Qur'ani tukufu, ili mimi na wewe tuwe na yakini ya kuwa tuna Mungu wa haki ambaye hatatiziki na lolote. Wallahi billahi tallahi, ndugu zangu katika imani, sisi twajitia dhiki tu, sisi twajitia tabu tu katika maisha yetu, pengine kutatizwa na walimwengu, kutishwa na walimwengu, yani mambo mengi kwa kiasi mtu mpaka aingie kwenye mstari wa unyenyekevu, kunyenyekea mwanadamu kwa sababu ya vitisho vyake vingi. Lakini lau utaweka yakini na thika ya Mola wako, utaishi radhia mutmainna, ukiwa na utulivu. Na ndilo linalotakiwa kwa mwenye imani kwenye dunia hii, aishi kwa utulivu wa roho ili amwabudu Mola wake kwa utulivu. Sikiliza maneno ya Abul Aliya, asema inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka, qadha ala nafsihi, kahukumu kwa nafsi yake, kwa sababu kilma cha qadha kinakuja kwa maana ya amara, hakama, waswa. Tayib, inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka, qadha ala nafsihi, kahukumu kwa nafsi yake, anna man amana bihi hadahu, kwamba yoyote mwenye kumwamini yeye atamuongoa, atamuongoza. Kalihukumu hilo kwamba mwenye kumwabudu yeye hadahu. Kisha Abul Ali akasema Wa tasdiqu dhalika fi kitabillah, kusadikisha hilo ni katika kitabu cha Mwenyezi Mungu kwenye 11 Suratu Taghabun, waman yu'min billahi yahdi qalba, yoyote mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu atauongoa moyo wake, atauongoza moyo wake. Tayib. Waman tawakkala alayhi, Abul Ali kisha kasema, na mwenye kumtegemea yeye kafahu, Mwenyezi Mungu atamtosha. Wewe ukimtegemea Mungu, Mungu atakutosha kabisa. Waman tawakkala alayhi kafahu. Akasema watasdiqu dhalika fi kitabillah, pia usadikisho wa hilo liko katika kitabu cha Mwenyezi Mungu kwamba mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu, Mungu atamtosha. Asemaje Mwenyezi Mungu? 3 Suratu Talaq, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, yoyote mwenye kutawakkal kwa Mungu, kumtegemea Mungu, Mungu atamtosha. Akaendelea kusema waman aqradahu jazahu, na yoyote mwenye kumkopesha Mungu atamlipa. Na hivi Mungu ataka mikopo yetu? Hapana. Ni Qur'ani tukufu inatupa sisi miongozo kwenye kufaulu kwetu. Mwenyezi Mungu ni ghani, Allahu wal ghani, Mwenyezi Mungu ndiye mkwasi tajiri. Lakini anasema mwenye kumkopesha yeye jazahu wa tasdiqu dhalika fi kitabillah, usadikisho wa hilo liko katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Man dha alladhi yukridu Allaha qardan hasana, nani ambaye atamkopesha Mungu mkopo mzuri? Fayudhaifahu adhafan kathira, Mwenyezi Mungu akamzidishia tena ziada nyingi kwa kumlipa. Tena angalia, ukimkopesha Mungu hata kama nkichache, malipo ziada isiongia kwenye fikihi ya riba, kwa sababu hayo malipo. Kwa hiyo kusema mbona nimemkopesha kiwango hiki kisha halipwa ziada. Malipo ya Mungu ni mengi kuliko matendo yetu. Wallahi twatenda machache sana, lakini twalipa mengi sana. Tayib, Bakara 245. Akaendelea, waman istajara min adhabihi ajarahu, na mwenye kutaka kinga na adhabu yake Mungu atamkinga. Wa tasdiqu dhalika fi kitabillahi ajabu, asema wa'tasimu bihablillahi jami'an, 103 suratu Ali Imran. Kisha asema wal i'tisamu athiqatu billah, i'tisamu pia ni thika, imani ya mtu kumwamini Mwenyezi Mungu, kuwa na thika na Mungu. Waman ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim, katika aya nyingine. Kisha akasema waman da'ahu ajabahu, na mwenye kumuomba yeye Mungu atamjibu. Wa tasdiqu dhalika fi kitabillah wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an, watakapokuuliza wewe waja wangu kuhusu mimi waniombe namna gani, basi waambie fa inni qaribun, mimi niko karibu. Ujibu da'wata da'i, najibu maombi ya mwenye kuomba, idha da'ani, wakati anaponiomba. 186 katika suratu Al-Baqara. Kwa hivyo watakiwa uwe vipi? Kun wathiqan billah, kuwa na thika, kuwa muaminifu wa kumwamini Mungu na kuwa na imani na thika na ukweli ya kwamba lolote litakalo nikabili nina thika atakaloliondosha. Mifano ni mingi sana. Waliongea kwenye pango walikatikiwa kwamba kuwa hawatatoka, lakini hapo hapo wakakumbuka ya kwamba kuwa yuko Mwenyezi Mungu. Kila mmoja akatawassal kwa amali yake mzuri na wakatoka kwenye jabali. Ile ni thika. Utaondoka katika mkondo huu ukikosa thika, ukikosa thika. Na wallahi waweza kusikia baadhi ya maneno ya watu, pengine mtu akipatikana na jambo fajaa, mtu atoe kauli asema, tatizo hili lililomfika fulani, hapa hakuna mkono wa Mungu. Imagine, yani mwanadamu wewe pengine upatikane na maafa, mtu aseme maafa haya yalompata fulani, hapa hakuna mkono wa Mungu. Hii si lugha ambayo yafaa kuzungumzwa na Muislamu.
Mwenye imani, mwenye thika na hakuna mkono wa Mungu, kuna mkono wa nani? Kuna litakalopitika bila ya amri ya Mwenyezi Mungu. Kadari maana yake ni nini kumfika mwanadamu? Kadari maana yake ni linalomfika mwanadamu kwenye kheri na kwenye shari. Tayib, kun wathiqan billah mutawakkilan alayhi, kuwa mwenye kumtegemea Mungu, mu'tasiman bihi, ushikamane na Mungu. Na mwenye kushikamana na Mungu atapewa uongofu wa kuongoka kwenye barabara ya sawa. Waislamu watukufu, nahitimisha khutba yangu kwa maneno tamu ya Alimamu Shafii rahimahullah, ambaye anatupa sisi miongozo wa mtu kuwa na thika na Mwenyezi Mungu, lililopotea na kukosekana kwa wengi, si kwa wote, wako wenye thika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Alimamu Shafii asema, ya sahibal hammi, ya sahibal hammi innal hamma munfariju, ewe mwenye dhiki, dhiki zitafarijika. Kwani kuna dhiki za siku zote? Au kuna raha za siku zote? Au kuna magonjwa ya siku zote? Ama kuna afya ya siku zote? Hapana. Ni mwanadamu kaumbwa kwa mabadiliko, na mabadiliko yatapatikana katika ulimwengu, kila jambo litambadilikia. Chapimwa tu kiwango cha imani yako, kitakuwa ama kitaanguka. Imamu Shafi akwambia, ya sahiba alhammi innal hamma munfarijun, ewe mwenye dhiki, dhiki zitafarijika. Abshir bikhairin, kuwa na bishara kwa khairi. Fa innal farija Allahu, mwenye kufariji ni Allah, hakuna mwingine mwenye kufariji ni Allah. Alyasu yaqta'u ahyanan bisahibi, yani mara nyingine mtu hukata tamaa, mara nyingine mtu huweza akakata tamaa. La tayasanna fa innal kafi Allah, usikate tamaa, mwenye kutosha ni Mungu, mwanadamu hatoshi. Allahu yuhdithu ba'da al-usri maisaratan, Mwenyezi Mungu huzusha baada ya uzito wepesi. La tajza'anna, usibabaike, usibabaike. Fa innal qasima Allahu, mwenye kugawa ni Mungu. Wa in min shay'in illa indana khazainuhu, khazina zote ziko kwa Mungu, usibabaike. Idha bulita fathik billahi wardha bi, uonjwapo ufanyiwapo mitihani, kuwa na thika na Mungu na uridhike naye. Inna alladhi yakshifu albalwa huwa Allahu, hakika yule anayeondosha balaa, matatizo, maafa ni Allah. Wallahi ma laka ghaira Allahi min ahadin, huna wewe yoyote asiyekuwa Allah, huna mwingine yoyote wa kumtegemea asiyekuwa Allah. Allah fahasbuka Allah, atakayekutosha ni Allah. Fi kullin, kwenye mambo yote. Laka Allahu, wewe una Mungu. Haya ni maneno ya Imamu Shafi radhiyallahu anhu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. أقم الصلاة.